Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana kwa social media na mitandao yote ya kijamii bwana. Kama leo kudondosha hii hapa ambayo inamhusu Harmonize. Kama unavyojua Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana mwaka 2022 mpaka sasa hivi tuko mwaka 2023, tumegawa nusu au tumegawa robo mwaka kabisa kama unavyojua. Sasa bwana, leo kupitia kwenye mitandao ya kijamii nikakutana hichi kitu ambacho kimenishangaza kidogo, nikaona sio mbaya mwana Bina Update tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kupitia kwa msanii wako Harmonize au msanii wako pendwa Harmonize. Kama unavyojua Harmonize amekuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kama I Am Single Again, ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana mwaka 2023. Sasa bwana, pia kwenye mitandao ya kijamii hii nikakutana kitu ambacho kimenishtua kidogo, nikaona sio mbaya sana mwana Bina Update tuweze kufahamu na wewe nini ambacho kinaendelea. Sasa ni hichi ambacho baada ya Harmonize kumweka profile Chris Brown, watu wamejiuliza maswali mengi sana, nini ambacho kinakuja kati ya Chris Brown na Harmonize? Watu wanajiuliza maswali mengi, lakini mimi ndio solution ya kuweza kupata nini ambacho kinaendelea. Kama unavyojua Harmonize amekuwa na nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote, kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Boomplay, mitandao mingi sana ambayo inahusiana na kuuza mziki duniani kote au Tanzania hapa. Sasa bwana, leo kupitia Insta story ya msanii Harmonize ameshare vitu vingi sana ambavyo vinahusu maisha yake, lakini pia alishare list ya nyimbo ambazo zimetazamwa au nyimbo yake I Am Single Again imetazamwa kwenye nchi ngapi mpaka sasa hivi inaendelea kushika trending na inazidi kufanya vizuri sana kwenye hizo nchi. Nchi kama hizo ni nyingi sana, mimi naweza kutajia baadhi ya nchi ambazo I Am Single Again anafanya vizuri. Ametaja South Africa, akaja akataja Malawi, Uganda, Kenya, pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo I Am Single Again inafanya vizuri. Sasa bwana, ukiachana hivyo, nikuletea historia ambayo inamhusu Chris Brown. Unaweza kujiuliza Chris Brown na Harmonize nini ambacho kinakuja kwenye huu mwaka 2023? Mimi kitu ambacho naweza kukwambia, kama ni collab ambayo inakuja kati ya Harmonize na Chris Brown, weka tayari kuisikiliza kwa sababu au ni remix ya I Am Single Again Harmonize kati ya Chris Brown, unaweza kusikiliza. Take your tune. Najua Harmonize ni mtu ambaye atatufichi vitu vyake, atatuambia tu nini ambacho kinakuja kati ya mwaka huu hapa ambao amekuwa anaonyesha vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Sasa tusubiri collab ya Chris Brown na Harmonize, najua itakuwa ni tishio sana. Kama unavyojua Harmonize ni mtu ambaye amekuwa anaandika mistari fulani hivi conscious, yani mistari ambayo unaweza kuisikiliza mwenyewe ukasema kweli huyu ni Harmonize. Sasa bwana, piga hesabu akikutana na Chris Brown, nini ambacho kitakuja kutokea hapo? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, wewe ulikuwa na ushauri gani kwa Harmonize? Nini ambacho ulikuwa unapenda kati ya Harmonize, au afanye nyimbo mpya kabisa na Chris Brown au afanye remix na Chris Brown? Watu pia wajasita kuja kucomment vitu vingi sana kwenye hii posti ambayo imeonekana Harmonize amemposti profile Chris Brown. Watu wengi wametoa maneno yao, watu wanasema Harmonize ameona mwenzake kamweka mwenzake kwenye profile picha, yani namzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz naye ametoa picha yake, anamweka msanii mwenzake ambaye hivi karibuni tumemwaga na sasa hivi hatuko naye kabisa kwenye entertainment. Lakini pia na Harmonize imeonekana amekuja hivi soon na yeye ametoa picha yake ambayo alikuwa ameweka, lakini pia kaweka picha ya Chris Brown. Sasa vitu gani ambavyo vinakuja hapo? Wanatuacha mashabiki zao kwenye utata kidogo. Nini ambacho ungependa kushauri au ungepewa nafasi ya kushauri kwa wasanii wa Tanzania? Nini ambacho ungependa uambie? Naweza kukuambia mwana Bina Update, hakuna sehemu nyingine unaweza kupata habari kama hizi. Unaweza kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunavyoweza kudondosha notification.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BINA TV. Kwa ingia BINA TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BINA TV na mimi ni Said Said.